Mungu ya kwamba tutabarikiwa pamoja. Mchana wa siku ya leo ningelipenda tukaingie moja kwa moja kwa neno la Bwana, lakini kabla ya kuingia kwa neno tukaweze kuomba pamoja. Mungu ishie milele, katika jina la Yesu Kristo. Mchana wa leo tunakushukuru, tunasema ni asanti kwa yale ambayo umetutendea. Asante kwa kile ambacho unakitenda maishani mwetu. Asante kwa watu ambapo umewabariki kupitia mahubiri haya, watu ambao maisha yao umeyabadilisha mchana wa siku ya leo. Jehova Mungu ishie milele, tuko na kila sababu ya kusema ni asanti. Hata tunapolisikia neno lako la mchana wa siku ya leo, tunaomba ya kwamba Roho Mtakatifu atanena kupitia kinywa changu, na ili tukaweze kusikia mahusia yako, ewe Bwana wa mabwana. Wabariki watu hawa, wawezeshe Mungu isiye milele, jambo ambalo halikuwa limetendeka tena likawatendekea katika mioyo yao. Tupatie ufahamu wa neno lako na jina lako litatukuzwa katika jina la Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tunapata kuomba na kuamini. Mtu aseme amina. Amen and amen. Nasikia watu wanasema sauti iko chonjo, tunaweza tukasonga mbele. Leo tutafanya part 2 ya injili ya siku ya jana. Tulianza kuongea mambo ya kitu kinaitwa good quality, na tukasema Mungu hatapokea kitu chochote ambacho kiko below quality ya yale mambo ambayo anatarajia. Na nikasema ya kwamba wewe ni shamba, I mean wewe ni udongo. Mungu amekuumba kupitia kwa udongo, na katika udongo ndio kumetoka zile nyumba za kifahari, ndipo kunatokaga maguo, kunatoka pesa, kunatoka chuma. Na wakati Mungu alipomuumba mwanadamu na udongo, ndio tunaposema neno la Mungu linapoanguka linaanguka kwenye udongo ulio na rutuba nzuri. Na mchana wa siku ya leo ninaomba ya kwamba neno la Mungu likupate na moyo wako ukuwe ni udongo ulio na rutuba nzuri, Mungu akaweze kulipanda ndani yako, ili siku inayokuja na siku miezi kadhaa ama mwaka mmoja ama miezi mitatu inayokuja, utaweza kumzalia Mungu matunda na mazao kama vile alisema siku ya jana ya kwamba anatutarajia tuzae matunda yatakayodumu, matunda yatakayoishi. Mchana wa siku ya leo shetani lazima aelewe na ajue ya kwamba hatuyuko duniani kubahatisha, hatuyuko duniani kufikiria kwamba kama Mungu anatupenda ama hatupendi. Vile tu tulijipata katika ulimwengu huu ni dhihirisho kubwa ya kwamba Mungu anatupenda, na Mungu anasema alituleta ulimwengu huu tukaweze kumzalia matunda yatakayodumu. Kwa hivyo mchana wa siku ya leo ni vizuri tujiulize maswali kadhaa. Ni matunda ya aina gani tunaleta katika kingdom ya Mungu? Ni mazao ya aina gani tumekuwa tukitoa katika ufalme wa Mungu? Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba matunda yetu lazima yatadumu. Naonaga mti kama ule unaitwa murenge ama ile inatoaga matunda kama ya melon, unakuta hako kamuti ni kakode sana, kanapitiaga kwenye udongo, lakini kanaangusha matunda makubwa makubwa. Lakini utastukia kuna miti kama maembe yanaweza yakakaa miaka nyingi na hakuna kitu kinaonekana ndani yake, yanaweza yakamaliza hata 10 years, lakini ile siku maembe itaanza kuzaa, inazaaga mpaka saa zingine kukotoka ni Kiswahili, unakuta yani hiyo mti inakahoka kwa sababu ya vile imezaa. Kuna watu usijilinganisha na wao, wengine kwa muda wa miezi mitatu wanaweza wakazaa matunda yote ambayo Mungu alikuwa anawatarajia watazaa. Wengine labda wamechukua muda, lakini siku wataanza kuzaa, watazaa kama maovakado yanazaaga matunda maelfu. Arise and shine, the glory of God has appeared. Usijilinganishe na mtu yeyote, usijilinganishe na maembe wala machungwa. Wewe ni mti tofauti sana. Wakati miti inapozaa matunda, saa zingine inaweza ikaona ile ingine haizai, kana kwamba inafanya vibaya, lakini muhura wa matunda ya aina fulani Mungu anasema imefika. Kama utazaa, my brother, uzae kitu iko na quality. Kama Matunda, utoe matunda yatakayodumu katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu Mungu anasema wako nyuma ya time, lazima wakimbizane na muda, lazima wakimbizane na time. Hatuyuko nyuma ya mtu, hatuyuko nyuma ya watu, tuko nyuma ya time. Usikimbizane na watu, kimbizana na time. Kama utacompete, compete against time, kwa sababu time is everything. Mchana wa siku ya leo, Jehova ana deserve the best kutoka kwa maisha yetu, na kwa sababu season yetu kuzaa imefika, wapendwa, wacheni tuzae matunda yatakayodumu. Nitasoma neno la Mungu kwenye kitabu cha Isaya chapter number 5 from verse number 1. Maandiko yanasema hivi: I will sing for the one I love a song about my vineyard. My loved one had a vineyard on a fertile hillside. He dug it up and cleared it of stones and planted with the choicest vines. He built a watchtower in it and cut out a wine press as well. As well. Verse number what? Verse number 3. Wacha nimalize tu. Then he looked for a crop. Wacha nirudie verse 2. He dug up and cleared it of stones and planted it with the choicest vines. He built a watchtower in it and cut out wine press as well. Then he looked for a crop of good grapes and put it yielded only bad fruits. Now you dwellers in Jerusalem and men of Judah, judge between me and my vineyard. What more could have been done for my vineyard that I have not done it? When I looked for good grapes, why did it yield only bad? And now I will tell you what I am going to do to my vineyard. I will make away, I will take away its hedge, and it will be destroyed. I will break down its walls, and it will be trampled. I will make it as a wasteland. It neither planted or cultivated, or barriers or thorns will grow there. I will command the crowns not to rain on it. The vineyard of the Lord is Almighty is the house of Israel, and the men of Judah are the garden of his delight. And he looked for justice, but saw bloodshed, for righteousness, but he heard cries of distress. Jehova atusaidie sana kulisikia neno lake la mchana wa leo. Maandiko kuna kitu yanazungumzia ambayo ni Mungu mwenyewe alikuwa na kesi kinyume na shamba lake, na nimekuambia wewe ni shamba la Mungu, na kama hautatoa yale matunda Mungu anataka, ile quality Jehova anataka uitoe, kutakuwa na some problems katika maisha yako. Na nitatumia Isaiah chapter number 5 ili Mungu akaweze kunenea maisha yetu. Maandiko yanasema hivi ya kwamba Mungu mwenyewe anasema, nilikuwa na shamba la mizabibu, na wakati nilipoangalia lile shamba nikakuta limejaa kila aina ya mawe, nikakuta lile shamba halikuwa na fence, nikakuta lile shamba lilikuwa bila mtu anayeliangalia. Kulikuwa kumejaa mimba, kulikuwa kumejaa kila aina ya uovu ndani yake. Biblia inasema Mungu kwa sababu anapenda quality, akaenda akatoa mawe nje, akaenda akatoa kila kitu kibaya nje, akaenda akatoa kila mahadaki nje, akatoa kila aina ya uchafu nje, akahakikisha shamba lake liko safi. Na hivi ndivyo Mungu amefanya na watu wengine maishani mwao. Mungu ameondoa kila aina ya ubaya. Jehova ametoa maovu, Jehova ametoa magonjwa, Jehova ametoa kila aina ya shinda, ili ukaweze kukua na sababu yote ya kuzaa matunda yanayolingana na sauti ama na matarajio yake. Maandiko inasema lile shamba lilikuwa limejaa kila aina ya jambo lote liovu. Na kuna watu mnaonisikiliza, mambo machafu yalikuwa yamezingira maisha yako, na Mungu akasema atakuondolea kila aina ya uovu ili ukaweze kupata nafasi ya kutumikia jina lake. Lakini wakati tulipoingizwa kwenye shamba, maandiko Yanasema alikuja akachagua the best seed, alitafuta ile mbegu nzuri sana akaweza kuipanda. Ile mbegu nzuri sana ndiyo Mungu alipanda, kwa sababu quality ya matunda ambayo anatarajia, alikuwa anagojea matunda ya ajabu, lakini kuna shida ako nayo. Biblia inasema wakati wa mavuno ulipofika, hapa ndiyo shida imetokea. Wakati wa matayarisho kulikuwa kuzuri, wakati mtu hakuwa kazi alikuwa mzuri, wakati alikuwa hajakuwa na shida yoyote, mambo yakiwa mazuri, haya yakiwa yameharibika, alitafuta Mungu. Lakini baada ya Mungu kuwapatikania, kuna shida Mungu ako nayo na kanisa la leo. Anasema alipotafuta matunda, ile quality ya mbegu aliyoipanda kwenye shamba, amekuta mbegu imeharibika, amekuta matunda yamemea mabaya. Anauliza, si nilipanda matunda mazuri, kwa nini my brother umefanya quality ya matunda yakakuwa mabaya? Kwa nini my sister ukakubalia shetani akakudanganya, quality ya matunda uliozaa ikawa iko na kasoro? Jehova anauliza swali, nitafanya nini na shamba langu la mizabibu? Kwa sababu nilipanda the best seed, nilipanda the best quality, kwa sababu nilikuwa nagojea matunda yatakuwa good quality. Lakini Mungu anasema alipoenda kuchukua matunda alikuta matunda ni mabaya, amekuta bad quality. Bad quality ndio Mungu ameanza kutoa katika mashamba ya watu wengine. Watu hawa mnaonisikiliza, kabla watu wengine hatujabarikiwa, tulikuwa tunapenda Mungu sana, tulikuwa tunatafuta Mungu usiku na mchana, lakini baada ya kuona kama tumetoshereka, baada ya kuona kama tuko na kila kitu ambacho tulikuwa tunataka maishani, ni kwa nini tumemgeuka Mungu? Ni kwa nini tumegeuka kazi yake? Ni kwa nini quality ya kile tunafanya kwa kingdom ya Mungu kimekuwa ni kibaya namna hiyo? Nimekataa mchana wa siku ya leo ya kwamba Mungu amenibariki, lakini matunda yangu yakuwa ni bad quality. Ninakataa katika jina la Yesu kuwa Mkristo ambaye Mungu amepanda mbegu nzuri maishani mwake, lakini matunda hayapelekani na ile mbegu Mungu alipanda katika maisha yangu. Ni watu wangapi kabla ya Mungu kuwa kazi mlimwambia Mungu vile akiwabariki mtafanya? Angalieni baada ya kubarikiwa, quality ya mambo mnayoyafanya kwa Mungu yanakaa namna gani? Unaweza ukaitishwa na wa marafiki pesa uwapatie, unaweza ukaitishwa na ugonjwa pesa upatiane, unaweza ukaitishwa na madeni pesa upatiane, lakini wakati inapofika kumtumikia Mungu, Jehova ako na kasoro na watu. Anasema mbegu walipanda nzuri, ilikuwa a good quality, lakini imetoa matunda mabaya sana. Kitu ambacho Mungu hakuwa anatarajia ndicho kimetoka katika maisha yetu. Ni nani atakuambia Mungu anakasirika wakati anaona mbegu yake kana kwamba matunda yanatokea tu mabaya? Wakati anapoangalia dada aliyembariki, lakini kumtumikia inakuwa ni shida, amekuwa mtu wa kutoa bad quality. Oh my God, mchana wa siku ya leo sitakubali Mungu anungunike tena kwa sababu ya maisha yangu. Sitakubali Mungu anungunike kwa sababu ya kazi aliyonipatia. Sitakubali Mungu anungunike tena kwa sababu ya baraka alizonipa. Afya yangu haitafanya Mungu anungunike. Watoto Mungu alinipatia hawatafanya anungunike ya kwamba mbegu imekuwa imetoa matunda mabaya. Kuanzia siku ya leo na kwenda mbele, Wakristo mnaonisikiliza, kubalini kutoa matunda yanayolingana na the quality of the seed that Jehovah God planted in your lives. Katika jina la Yesu Kristo, kubalini matunda yale mtatoa yapelekane na ile mbegu Mungu alipanda ndani yenu. Kubalini matunda mtakayotoa yapelekane na ile mbegu Mungu alipanda ndani yenu. Biblia inasema, Jehova anasema alikuwa na shamba la mizabibu, Hakikisha mbegu yake ni nzuri na akapanda ile mbegu, lakini wakati wa kungojea harvest anasema ilitoa mbegu ya matunda mabaya, ilitoa bad harvest. Kuna watu tunafikiria tunatoa sadaka na Mungu anapoangalia anasema ni bad harvest. Wakati tunapotoa tithe kwa sababu ya kumdharau Mungu, anapokumbuka ni kiwango gani alikubariki nacho, anasema bad harvest katika maisha yako. Ninaomba bad harvest iondoke katika jina la Yesu, kusije kukapatikana bad harvest katika maisha yako, katika mbegu ya Mungu aliyopanda maishani mwako. Tafadhali, tafadhali kubali grow na ukubali itoe matunda inayolingana na quality ya seed. Hiyo inasema hata dhabihu tunazomtolea Mungu lazima zipelekane na kiwango cha baraka ambazo Mungu ametubariki nazo. Kuna watu wanajipiga kifua na hawajui mbele za Mungu, Mungu akiwaangalia anasema bad quality, bad quality, bad quality. Ninakataa, Mungu anisaidie sana nisije nikatoa matunda mabaya. Kuna watu msipogeuka, msipoanza kufanya kama asemavyo Bwana, msipoleta ile quality Mungu anatarajia kutoka kwa maisha yenu, kuna kitu Mungu anaahidi kwenye kitabu cha John chapter number 15, I think verse number 4 ama verse number 6. Anasema ya kwamba kila tawi ambalo halizai matunda, Mungu anasema amechoka nalo. Anasema litakatwa, litatupwa, litakauka na litakuja kuchomeka. Anasema hiyo ni jehanamu, ya kwamba mtu yeyote Mungu alipanda good quality ndani yake, lakini hazai matunda ama anazaa matunda mabaya, anasema hiyo tawi atalikata. Haijalishi kama ulikuwa ndani yake. Kukua ndani ya Mungu ni kitu kimoja na kumzalia Mungu matunda ya kudumu ni kitu kingine. Na Jehova anasema hivi ya kwamba tawi lolote ambalo halizai matunda, anasema atalikata. Kuna watu wataondolewa, kuna watu wataondolewa.